Lissu kuhama kwenye chama cha Chadema na kwenda kwenye chama kingine, yani haimaanishi kwamba labda kuna kosa ama pia kuna utofauti kama vile ambavyo wananchi wamekuwa wakilaumu, lakini pia hata kwa ile kauli yake ambayo imeweza kumponza kwamba labda chama Chadema sio mama yangu mzazi. Hivyo sasa watu wameshaanza kutafsiri vile ambavyo wanaona ni sawa, lakini iweze kujulikana mtu anahama kwenye chama husika kwa mapenzi yake binafsi, tena baada ya kuona kwamba kuna weakness ambazo zinamfanya kabisa mwenyewe pia aweze kutokuwa na ushawishi katika maendeleo ya jamii husika. Hivyo kwa Lissu kwenda kwenye chama cha CCM sidhani kama kuna haja ya kulaumu, lakini pia sidhani kama kuna haja ya kuweza kumcriticize hata kwa ile kauli yake kwamba chama Chadema sio mama yangu mzazi, kwamba labda pengine ataking'ang'ania mpaka siku za maisha yake, bali ni kwa muda tu. Yani kama endapo kutakuwa na tofauti ndani ya chama ama pia kutakuwa na migogoro ambayo itakuwa ni non stop katika chama hicho, manake kuna asilimia kubwa kabisa ya yeye Lissu pia kuondoka kwenye chama hicho, na nafikiri ni jambo ambalo lishawahi kutokea pia hata kwa mchungaji Peter Msigwa. Hivyo nafikiri ni masuala ambayo inabidi watu waweze kutoa zile notion ama waweze kutoa mentality ambazo labda kiongozi akitumikia hata zaidi ya miaka 10 katika chama husika, eti kwamba ndo isiwe nafasi yake ya yeye kuweza kuondoka kwenye chama hicho. Yani hapo sidhani kama ni sahihi, na sidhani pia kama huenda watu wakawa wanamtakia mtu kile ambacho wanachokiona ni sahihi, basi wanataka mtu kumlazimisha. Lakini Lissu ana maamuzi yake binafsi, kama ataona ni wakati sahihi kabisa kuhama kwenye chama hicho, manake ni swala ambalo inabidi wananchi waweze kulielewa, lakini pia na hata wale wanachama Chadema waweze kujua kabisa kwamba mtu ni maamuzi yake binafsi.